Karibu sana kwenye episode ya 16 mtazamaji. Tuikamilishe season yetu My Boss. Basi ndio hivyo mtazamaji, hapa Juwon alikutana na bwana mdogo Hajun, wakaenda pahala kuzungumza mahusiano yao.
야, 임하준.
Binti akiwa amelewa sana akamwambia, unajua Hajun, wewe ni mwanaume ambaye
봐. 꼴인데도 사람들한테도 되게
yani ni kama vile basi unapatia kila kitu.
넌 진짜
Hiyo inanifanya mimi nijisikie kana kwamba sikutendei haki kabisa.
사는 거야.
Kijana akacheka.
그게 우리가 헤어진 이유야.
Unajua mimi sijui nisemeje, lakini inakuwa ni kana kwamba
난 상처만 주는.
yani ni wewe ni kijana ulielelewa au kupata mapenzi nyumbani ukapewa kila kitu.
힐링이야.
Akasema mimi au wewe?
난 너랑 하면 되잖아.
Binti anamwambia wewe, si unaona kitu unachofanya hapo? Mpaka sasa mimi ndo nakuwa najiona kama nakukosea muda wote. Basi binti kalewa akaanza kulia sasa. Sasa unajua mtu akilewa akaanza kulia lazima utacheka tu.
알았어, 울지. 이제 내가 나쁜 사람.
Akamwambia hebu sikiliza nikwambie, achana na hiyo fikra uliyokuwa nayo.
왜?
Mimi nakuelewa sana na napenda nikikuona wewe ni jasiri.
퍽이나 하겠다.
Umeanza kuniambia vitu gani? Mbona unakuwa hivyo saa zingine? Basi anacheka kweli kweli. Wakiwa wanaendelea kuzungumza, mrembo akaamua kufunguka.
임하준,
Nisikilize nikwambie,
우린 너무 달라.
mimi hata sielewi hisia zangu ziko namna gani.
그치?
알지?
Akamwambia hebu nyamaza bwana, najua unakoelekea.
근데 왜?
항상 그것 때문에.
Haya, nilikuwa naelekea wapi?
그래서 난 네가 더 좋은데?
Kuna vitu vingine uhitaji kuongea sana, lakini nataka nikwambie hivi,
그리고 할 수밖에 없는 이유이기도 하고.
mimi napenda jinsi ambavyo wewe uko. Sasa msichana huyo akaanza kumuelewa taratibu. Unaona hisia zimemuingia mpaka anatokwa machozi. Akamwambia sikiliza nikwambie. Sasa anashushia kwanza. Anasafisha koo. Wengine wanasema anachamba koo. Ah, walevi mna maneno. Eti kuchamba koo. Haya, sasa wakaanza kutazamana design fulani ile, si unajua tena. Ni vijana. Sasa kila mtu anamtazama mwenzie, aibu aibu nini. Lakini kijana shujaa kweli, yeye huwa anatazama machoni moja kwa moja. Sasa tunakuja kwa kijana hapa, huyo anaitwa Joe Taijin. Joe Taijin yeye anapenda sana mambo ya uchongaji. Simu yake ilikuwa inaita muda wote, na hapa basi alikuwa akipiga simu, alikuwa ni baba yake. Lakini kijana ni kama vile pana jambo ambalo linamsumbua kidogo, na kumekuwa na shida kidogo ya mahusiano. Communication yake kati ya yeye na baba yake haijakuwa nzuri kwa muda mrefu sana. Unaweza kuona hata simu ikipigwa alikuwa anakata. Anachojali yeye ni kuweka muziki. Unaona yuko kwenye headphones pale, ameplay bluetooth yake, basi anaendelea tu kula muziki taratibu. Baba yake ni Professor Joe, ambaye amekuwa akifundisha madarasa ya mahusiano pale katika chuo chao. Lakini tazama mezani kwake palikuwa na picha ambazo basi ndio unaweza kuona kijana yule Joe Taijin ndio mtoto wake pekee. Basi ndio familia yake ambapo unaweza kuona wazi anampenda sana. Hatimaye aliacha ujumbe. Ujumbe huu ulikuwa ni mahususi kwa ajili ya kijana. Basi kijana alisikia simu yake ina vibrate. Unajua simu ukiweka muziki kama ni Bluetooth, basi inapoingia simu Bluetooth nayo saa zingine ina pause muziki.
태진아,
Alipopokea kusikiliza ule ujumbe, baba yake akamwambia, tafadhali naomba mimi na wewe tusameheane, na nimekumisi sana mwanangu na kukumbuka sana.
많이 보고 싶었다. 기뻤어.
Kijana haya maneno yalimfanya akajisikia kama vile, yani hasira yake ndo kama ikawa imechochewa kabisa. Akatoka mule ndani akaelekea nje.
아빠가 용기 낼 수 있게 해줘서
Basi baba yake alikuwa anamtazama kule, akiwa kwa mbali kidogo anamtazama tu.
고맙다.
Alitamani angalau angeweza kuzungumza na mwanae ili wapate kuyaweka sawa. Hatimaye basi mzee aliamua kumfuata mpaka pale, akapata kijana alivunja vitu vyake. Akamwambia, shida ni nini mwanangu?
Kijana ndio kwanza mawazo, yani sio mchezo, ana mawazo na stress kibao. Basi Mshua aliamua kufanya kitu cha kitofauti kidogo, akaenda katika vile vitu ambavyo alivunja kijana.
쓸데없는 짓 하지 마.
Kijana anamwambia usijaribu sana mpaka ukazidisha.
미안하다, 태진아.
Akamwambia hebu tusameane mwanangu.
이제 와서 관심 있는 척, 다 이해하는 척 하지 말라.
Akamwambia mimi sihitaji mambo ya sijui tusameane sijui nini, wala mimi sikuelewi, na usije ukajifanya kwamba unanielewa sana, uelewi ninavyojisikia.
네가 나가버리고
Baba yake akaanza kujisemea kimoyo, natamani mwanangu aelewe jinsi gani ninavyompenda.
얼마나 떨리던. 오히려
Ni kama kijana huyu anahisi kwamba baba yake huweka muda wake zaidi katika kazi na hamkumbuki kabisa.
파출소 앞에서
Kwa hiyo ule ujumbe aliorekodi ilikuwa unasema, hata siku ya kwanza nilipokuona katika kile kituo cha polisi sikujua nianzie wapi.
하거나 그냥 나도 처음이다
Sikujua naanzia wapi. Yaani sikujua niseme nini.
모르겠더라.
Nafikiri wewe kama ni mtu mzima mtazamaji umeshaelewa.
그 순간
Alipompata mwanaye akiwa na mwenzake wa kiume wako pale katika kituo cha polisi, baba kwa sababu ni mtaalamu wa masuala ya kimahusiano, pana kitu ambacho kama alihisi hivi.
다는 걸
Kwa hiyo katika zile siku za awali akaanza kumtenga mtoto wake. Sasa ni kama vile hakuelewa, kwa sababu inawezekana sio hivyo alivyofikiria yeye. Kwa hiyo yule mtoto hakupenda. Unajua tena ukiwa baba yako mzazi kabisa anakufikiria mambo ya hovyo, yani lazima utakuwa unajisikia vibaya kwamba hata mzazi wangu pia ameona nifikirie mambo kama haya.
꼭 나와줬어.
Kwa hiyo basi baba akamwambia, naomba unisamehe sana kwa sababu sikutaraji kama tungeishilia namna ile. Tafadhali nenda sasa hivi kwenye YouTube channel alafu andika ama tafuta, andika jinsi inavyoonekana hapo kwenye skrini. Unaona hapo chini nimeandika Ya Lukindo. Ya Lukindo bila kuacha nafasi, Ya Lukindo. Ili ni jina la YouTube channel ambayo basi ni channel yangu nyingine ambayo nimeianzisha.
하다 보면 빠진다는
Mtazamaji nenda huko ukasubscribe. Ukifika pale bado sasa hivi sijaanza kuweka movie, lakini kuna vitu vitu tayari nimeshaposti posti. Wewe nenda tu ukasubscribe pale ili nikianza kuweka movie mtazamaji, basi usipitwe pitwe. Yani uwe tayari uko pale standby.
을 함께
Mambo yakianza na wewe unakuwa wa kwanza kuona vitu vikishushwa pale.
질문을 골라
Basi leo kijana alijumuika na wenzie katika darasa lao, ambapo basi mwalimu anasema hongereni sana, tumemaliza semester.
이야기하면 누구부터 해볼까요?
당신의 삶에
Basi kijana akasema, mimi kuna kitu nataka kuuliza kabla hujamaliza, niambie tofauti kati ya mahusiano na upendo.
사랑과 애정은 어떤 의미인가?
Haya, basi ndio hivyo, walikuwa wameshakamilisha semester. Hii ni kusema sasa mwalimu akiwa amefunga semester namna hiyo, basi maana yake wana uwezo wa kwenda likizo. Mezani leo tunawaona watu wawili ambao basi nafikiri wanapendezeana sana. Huyu ni binti Jianga pamoja na kijana
너도.
Yunso. Basi wakiwa mezani wakaanza kupiga story taratibu. Binti anaonekana yuko happy kinoma.
나 그 오빠랑 완전히 정리했어.
Swali la kwanza akamuuliza, kwanza alianza kumwambia Yunso, yule kaka mimi nimeachana naye. Hajaulizwa, kashasema mwenyewe.
아, 구나.
Mwambia, umeachana naye? Binti akasema ndio.
초가 되게 빨리 끝난 것 같아.
Umefanya vizuri sana hata hivyo naweza kusema. Akamwambia kwa nini?
어, 그치.
우리 학점 어떻게 나올지.
Mimi si kusema ninafahamu sana habari za mahusiano, lakini yule mwana mimi sidhani kama alikuwa ni chaguo lako. Yaani sidhani kama alikuwa mtu sahihi kwako.
수야,
응?
Akamwambia kweli?
너 군대 간다는 거.
Hebu nikuulize, ni kweli kwamba unaenda jeshini?
와, 진짜 순수하시다.
Akamwambia hapana. Si pale tulikuwa tunafanya kipindi tu jamani.
이씨.
Hebu muone huko. Basi mwambia binti sasa full mahaba ndio hivyo sasa.
지영아,
Kijana ndo anachukua mtoto mkali.
고생했어.
Akamwambia niambie sasa safari yako ile ni lini?
그냥 고생은 공부 열심히.
Binti akamwambia bado bado kidogo.
그거 말고
Lakini ilikuwa darasa zuri kwangu mimi, naweza kusema limenisaidia sana. Basi binti ile kauli ilimgusa sana.
나는 적도 없고
Akamwambia ukweli ni kwamba sasa naanza kuelewa vizuri mahusiano ni kitu cha namna gani.
힘들지 잘 몰랐는데
Maana yake ni ngumu kuingia kwenye mahusiano ikiwa huelewi chochote.
보니까 되게 힘들었을 것 같더라고.
Lakini sasa naweza kusema naanza kuelewa ni vizuri kujua mtu inafaa uwe katika mazingira ya namna gani ukisema unaingia kwenye mahusiano.
그러니까
Akamwambia na mimi nimekuelewa.
나
Alafu
기다릴게.
ikiwa wewe unahisi moyoni mwako uko tayari, mimi naona isiwe shida.
편해질 기다릴게.
Tunaweza kujaribu mimi na wewe tukaingia kwenye mahusiano.
꼭 알려줘.
Ninatumai mahusiano yetu yatadumu sana. Mtoto anaenjoy, anasema ndio. Tikisa tu kichwa pale. Basi kijana alimtazama akamwambia, haya niambie, na wewe kwako unasemaje? Una mawazo yapi?
아니,
Ndivyo wasomi walivyofundishwa mtazamaji, lazima pia ujue mwenzako ana feel vipi kile ulichosema wewe.
때 파트너 했다고 막 싫어했던 거 생각나가지고.
아,
Maana yake kuna watu wengine wakishaingia kutongozana, mwanamke akimtaka mwanaume, yule mwanaume akikataa, basi kama ni kwenye magrupu ya WhatsApp wako pamoja, mtu ana left.
같이 가자.
Kama ni kwenye mawasiliano ya kawaida ya kila siku, mtu anablokiwa. Ni hasira.
넌 없냐?
Mwanaume naye akikataliwa ni visa sasa, kumuongelea mwenzio vibaya, nini matusi.
남친이잖아. 가서 챙겨.
Yule hamna kitu, nani atembee na msichana mbaya kama yule? Mwanzoni ulikuwa muona mzuri. Basi ndio hivyo tu mtazamaji, mahusiano. Sasa leo tukiwa tuko hapa basi tunamwona kijana anaitwa Hanjun.
네가
Yuko busy, alikuwa anafanya kitu anaita barbecue. Tengeneza tengeneza pale nyama, wenzio wakiwa wanaendelea kupata chakula. Maana ile ilikuwa ni get together. Si unajua tena ndo amemaliza semester. Basi hapo tunamwona Yunso akaja kujiunga naye pamoja na Jianga, wakawapokea.
고마워.
Basi hapo tukawaona basi Hanjun akamchukua binti Joon wakatoka zao.
오빠 분위기 좋. 그거.
Juwon, sorry. Basi baadaye walipata muda wa kupiga story, na upande wa pili tunamwona mtoto wa kike Han Yuso akiwa na Yenwu, binti wa pembeni yake anaitwa Yeonwoo.
나 첫 데이트. 나 좋아. 오빠가 싹.
Wakaanza kupiga story. Jamani, mimi binafsi nimejifunza vitu vingi na natamani mtu nitakayekuwa naye awe karibu sana na mimi kutoka hapa hapa chuoni. Sasa unaweza kuona Juwon akatoka.
아, 주원아.
Basi ndio hivyo, Hanjun anamfuata. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa wameshaanza kuelewana.
다고 연우.
Yaani ni kama sasa vitu vinaelekea kuwa sawa.
이상형?
Ndio hapo sasa wakaanza kuulizana hao wawili. Binti akaanza kuelezea, mimi nataka nipate mkaka handsome, mrefu, kaka fulani hivi anajua kukea.
컸으면 좋겠. 출장하면 일할 때
Afu kaka fulani hivi yani muda wote nikimhitaji anakuwepo.
내가 본가가
Huyo ndo atakayempenda mimi. Mwenzio Yenwu akamwambia, basi inatosha ndugu yangu.
근데 그런
Manake mara kwa mara nakusikia ukisema vitu kama hivi.
때리지 마.
Sasa kwani nisiseme kwa ajili gani? Mbona naona unanikatisha? Yeye mara nyingi huwa anatakaga wale wanaume ambao duniani sijui utampata wapi.
많았어요.
Kwa mara nyingi ni kama ni kitu kama cha namna hiyo. Baadaye basi profesa aliongea na vijana wake akasema, mimi jamani nawapongeza.
여러분들 모두 가지 일들을 겪었죠.
Sasa nataka niwaambie somo tulilojifunza katika semester hii ile ilikuwa ni kama tu masomo ya darasani.
그게 뭐든 하자고 했었는데 행복한가요?
Sasa somo kamili ni sasa kwamba ikiwa yale tuliyokuwa tunayafanya yamewatengenezea mahusiano kwa namna yoyote, nyinyi mmejikuta tu mmeconnect nyinyi kwa nyinyi.
못했다고 하지 않았으면 좋겠어.
Sasa huu ndo wakati wa kuingia katika somo kamili.
절대 틀린 건 아니거든요.
Kwa hiyo niwatakie kila laheri na ninatumai hamtafeli lile somo kwa sababu kila mtu sasa atakuwa na uwezo wa kumuelewa mwingine bila shida yoyote.
학기 아직 궁금한 사람인 내가 아는 나인지 사람과 잘 어울리는지 성한 내 주변 사람들과 내 가족들에 대해 더 많이 알고 싶어졌을 거예요.
Nafikiri tunaelewana. Haya, niwatakie kila laheri.
그런 의미에서 여러분의 수업은 이제부터가 진짜 시작입니다. 자, 이제 36가지
Basi profesa anasema niwatakie kila laheri katika safari yenu mtakayoenda huko kwenye mahusiano.
눈을
Ingefaa basi wote mtuwakilishe ya kwamba nyinyi wote mmejifunza na mnaenda kuwa mfano bora. Msiingie katika dunia mkawa sasa ndo mifano ya hovyo kabisa, wakati mlipata darasa zuri kuhusiana na mahusiano ni kitu gani. Mtazamaji, nakushukuru kwamba basi umeweza kuambatana nami hadi hapa tulikofika. Ndio tumemaliza hii season. Ilikuwa ni season fupi tu nzuri sana ya mahusiano, masuala ya mapenzi, unajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na mambo ya mahusiano. Na ninaelewa kwamba basi linapokuja swala la mahusiano, basi sisi wote ni wahusika, si ndio? Kila mmoja kwa namna moja au nyingine, labda pengine ameshawahi kuwa na hisia ama ameshawahi kupendwa na mtu, ama basi hata wewe mwenyewe binafsi labda ushawahi kumpenda mtu mwingine, aidha umewahi kuweza kumwambia ama haujawahi kuweza kumwambia, inategemea. Au labda basi umeachika, yani mlikuwa kwenye mahusiano lakini sasa mahusiano yenu yameshaisha. Basi kuna vitu vingi nafikiri tumeweza kujifunza kutoka kwa wasomi wetu wakiwa wanatuonesha mfano bora kwamba ukiwa kwenye mahusiano unatakiwa kuenenda namna gani. Kwa hiyo nipende basi kukushukuru mtazamaji, na nitoe tu tangazo kwa kweli nisameheni sana ile Silent Fury jamani, nilijaribu kutafuta vipande vya kuweza kuweka tena YouTube, lakini kwa bahati mbaya vile vipande nilivyovipata vilikuwa na ubora wa hovyo sana. Yaani kwa kifupi, mnajua picha zangu naweka huwa zinaonekana vizuri. Kama hata hii unavyoiona inaonekana vizuri. Sasa linapokuja swala la quality huwa nazingatia sana hapo. Kwa bahati mbaya vipande nilivyokuwa nimevipata vilikuwa vina quality mbovu, yani vilikuwa ni giza, havionekani vizuri, hata picha yenyewe haieleweki. Kwa hiyo nikaamua kuachilia tu pale kwenye 36. Sasa inaweza kupatikana kuanzia 37 hadi mwisho kama unahitaji, lakini mtazamaji, sasa ni vipande ambavyo siwezi kuviposti YouTube, yani hivyo vipande vinavyopatikana vya HD sina copyright zake kusema naweza kuposti kwenye YouTube. Sio kawaida yangu kukwambia nunua. Ni mara chache jamani, nyie wote mnajua. Lakini basi ikiwa unahisi uliiachia picha katikati, basi wewe nifuate tu WhatsApp alafu niambie bana DJ, mimi nataka kuanzia 37 kwenda mpaka mwisho ile Silent Fury, basi nitakupatia tu bei yake.
얼마나
Utachangia kidogo tu alafu nitakupatia vipande vilivyosalia. Lakini basi usiwe na shaka, tumeianza sinema yetu hii inaitwa My Boss na hatimaye tumeikamilisha. Ndio hapo tumefika mwisho kabisa kabisa. Nawashukuru sana kwa kuitazama kuanzia episode ya kwanza hadi mpaka hapa katika episode ya 16. Tangazo langu ambalo nalitoa kwa sasa, tafadhali, nimeanzisha hii channel ya YouTube na nashukuru sana Mungu kuona mambo yanakwenda yenyewe. Manake niliposti baadhi ya vipande vya video kule nikiwa hata sijaitangaza channel, lakini nikashangaa sana kukuta tayari kuna views katika hizo videos. Ni kitu ambacho napenda nimshukuru sana Mungu kwa hilo. Hii inanifanya nipate moyo wa kukutangazia sasa kwamba jamani, tuna channel namba 2 inaitwa ya Lukindo. Hiyo ndio channel ya YouTube ya Lukindo. Basi ukifika katika channel hii andika tu ya Lukindo kama ilivyoandikwa hapo kwenye screen yako bila kuacha nafasi, ya Lukindo. Nenda pale ka search kwenye YouTube pale, utaandika tu ya Lukindo bila kuacha nafasi, na channel hiyo itakuja ya kwanza kabisa juu kabisa, yani ndio ya kwanza itakuja hapo juu kabisa, manake imesetiwa vizuri sana. Basi ukiandika tu ya Lukindo inakuja ya kwanza kabisa, yani ni top search. Kwa hiyo basi mtazamaji, tafadhali na kuomba subscribe katika hii channel ambayo basi ni channel yetu namba 2 ya YouTube ambayo ni ya kwangu mimi Michael Lukindo, na huko basi nitakuwa nikikuletea simulizi mbalimbali za filamu, simulizi mbalimbali zinazohusiana na behind the scene, filamu mbalimbali za Kiafrika, za Kinigeria, za Kikorea, za Kichina, simulizi kadha wa kadha. Basi hapo utaenjoy sana mtazamaji. Sasa nenda sasa hivi, nenda ka subscribe, hakikisha uko tu pale attention, unanisubiri tu wakati wowote nikileta basi season mpya, nikaanza kuupload sasa hizo movie na nini, mtazamaji wewe tena unakuwa tena ndo wa kwanza. Ukifika pale subscribe, gusa na alama ya kengele kabisa, alafu unakuwa unanisubiria tu muda wowote nikiposti, basi mzigo wewe unakuwa ni wa kwanza kuuona. Nitafurahi sana nikikuona huko pa. Lakini vile vile siku hizi tuna grupu letu la WhatsApp ambalo mashabiki mbalimbali ambao hufuatilia kazi za Michael Lukindo basi wamejumuika katika grupu hilo. Mtazamaji unaweza kujiunga na pamoja na mashabiki wengine. Link nimekuwekea katika sehemu ya comment hapo chini. Ukiigusa tu inakupeleka direct katika grupu hilo moja kwa moja. Karibu sana kwenye grupu tupate kusherehekea pamoja, na niwatakie wakati mwema.